Before kwanza tujaenda kule, kabla tujaenda, ningetaka kwanza kujua kuna wanawake wengi hapa kijana. Kuna wanawake wengi. So ningetaka nijue kabisa ushapita na wangapi wewe? Ushapita ama uliona wangapi ndio uliona wako vizuri kabisa kwa ndio wewe unaweza fuata?
Kiukweli hapa mimi nisiwe muongo. Kiukweli hapa wanawake nimeona wako wengi na ya sijapita hata na umoja, ila na sijafikiria kupita na mwanamke hata umoja.
MGTV.
HMG TV. Fanya kukomenti, like, share popote tupo. HMG TV.
Watazamaji, kwa majina naitwa Tokosi aka Too Much Money, na hapa tutaenda kumtambulisha, niko na ndugu yangu, rafiki yangu, tunataka tumjue kwa majina. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa LUNYA aka Double A.
Double A. Haya, sawa, tungetaka kujua zaidi sana, kabisa kabisa kwa jina yako maarufu ama jina yako ile unakugana na nani? Wewe ukienda kutongoza msichana unakuwa kujitambulisha kama nani?
Kifupi mimi sina jina la kutongoza wasichana, ila kiukweli jina langu la ukweli ni Richard. So nickname yangu ni LUNYA. Kwa hiyo nafahamika kwa jina la LUNYA.
Haya. Haya. Hiyo ndo majina yake. So ningetaka kujua zaidi sana. Hapa naona unaweza kuzungumzia nini zaidi sana kuhusu ushindi wa leo?
Leo tulikuwa game na timu yangu ndio UCI. So naona tulifanikisha kwa malengo yetu ya vitu kama hivyo.
Haya. So watazamaji, tena mimi pia ningetaka kujua kwa nini hawakucheza leo?
Mimi sikucheza kwa sababu yani singilicheza kwa sababu sikuwa hata na zoezi hata moja, na hiyo ni kawaida ya kocha. Kwanza kocha mwenyewe aweza akakuingiza kwa sababu hujapiga zoezi hata moja. Unajua kabla hii game kuandaliwa mimi sikuwepo, yani na sikuwa fika nani mazoezini, na hicho ni kitu cha kwanza kilipaswa mimi nisicheze, na alafu tena mimi ni yani nilikuwa kazi nyingi sana, ndio maana sikufika hapa kucheza game. So nilifika hapa kuangalia wenzangu na kuwasupport na kuwapa nguvu kabisa. Ya
Asante sana kwa shukuru. Na nikitazama upande ule naona watu wanashangilia sana. Unaonaje kabisa tukienda kwa nani kwa join?
hapo ni itakuwa vizuri sana kwa sababu itakuwa nguvu nyingine pale.
Before kwanza tujaenda kule, kabla tujaenda, ningetaka kwanza kujua kuna wanawake wengi hapa kijana. Kuna wanawake wengi. So ningetaka nijue kabisa ushapita na wangapi wewe? Ushapita ama uliona wangapi ndio uliona wako vizuri kabisa kwa ndio wewe unaweza fuata?
Kiukweli hapa mimi nisiwe muongo. Kiukweli hapa wanawake nimeona wako wengi na ya sijapita hata na umoja, ila na sijafikiria kupita na mwanamke hata umoja, na hapa ila tu suni tu nitapita na umoja kwa sababu unajua mimi ni mwanaume. Yeah.
Haya. Nikizani nimesikia, nikizani tumesikia.
Yeah.
Nikizani tumesikia. So nilisikia juzi kati tu hapo ulikuwa state. Ningetaka nijue ulikuwa state gani?
Juzi kati nilikuwa Chicago.
Ulikuwa Chicago.
Yeah, right.
Kulikuwa issue gani huko Chicago? Maana najua wa vijana siku hizo waendaki tu state kivivi.
Unajua nilikuwa Chicago nilikwenda kumwangalia ndugu yangu, bado ni mgeni hapa Marekani, so ndo nilienda Chicago kumwangalia. Yeah.
Haya. So unaonaje Chicago? Chicago iko nzuri sana kuzidi Indiana ama Indiana ndio iko vizuri sana kuzidi Chicago?
Kiukweli sio muongo, Chicago ni nzuri lakini hakuna state nzuri kama Indianapolis. Ila sema tu kuna vijana waovyo sana hapa Indianapolis. Yaani vijana waovyo wako wengi sana hapa Indianapolis. Yaani Indianapolis ina vijana waovyo sana.
Kuna vi?
Yeah.
Ninge
Kama mimi mwenyewe ni kijana wa ovyo vile vile. Sasa tu naongea kivyo hivyo. Yeah.
so unaona
Sema nalo. Mimi ndo nalo.
sa wewe ungeonaje? Wewe unaanzaje tu kusema Indianapolis kuna vijana waovyo? Alafu wewe peke yako unajiweka ndani.
Na napaswa nijiweke ndani kwa sababu unajua siwezi nikaacha wanangu. Kwa sababu hao wanangu ndio niko nao anytime. So napaswa niwe nao na afu niseme niwaongelee kidogo. Ni vijana wa ovyo kweli. Yeah.
MGTV.
HMG TV. Fanya kukomenti, like, share, popote tupo. HMG TV.